Roho Mtakatifu atakwambia hata mtu wa kuoa. Roho Mtakatifu atakwambia hata mtu wa kuolewa na yeye. Mimi niliambiwa live, wala sio ndoto. Haleluya. Na walisema kwamba tukuombe, tukutafute, tubishe.
Ndugu mtazamaji, kumbuka kubonyeza hayo maandishi mekundu yaliyoko hapo chini yaliyoandikwa subscribe, na kisha ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi zinapotoka, na kumbuka kulike na kucomment.
Ninakuomba Baba, ninabisha mlango Baba, nifungulie, ninahitaji Roho Mtakatifu nipe. Aling'ang'ana kuanzia mchana ule saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, inaingia saa 1, saa 2 usiku akanena kwa lugha mpya akiwa porini.
Karibuni wote, asante.
Aliponena kwa lugha mpya akafurahi, akanena, akanena, akanena sijui mpaka saa 5 ndio akarudi nyumbani, akarudi bwenini. Aliporudi bwenini, chakula wala hana hamnacho. Akitaka kuzungumza kwa wenzake, jamani, jamani, habari za sasa, chandara barabara barabara, chochote alichokuwa anataka kuzungumza ni lugha. Asubuhi anaamka, akitaka kuzungumza na mtu ni kunena kwa lugha.
Hallelujah.
Anataka kuomba kitu inabidi awe anaandika Kiswahili kwa kalamu, maana mdomo sasa umeshatawaliwa na nini?
Sasa naruka.
Na nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini alikaa miaka 5 kanisani anadharau tu, kuwa serious kumwomba Mungu. Yaani nikwambie kitu, kama kuna kitu cha muhimu katika maisha yako wewe ambaye unanisikiliza saa hizi, kipaumbele cha kwanza, ahirisha mambo mengine yote, mweke Roho Mtakatifu, mtafute, mpate. Hicho ndicho kitu cha muhimu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wala sio mahari unayotaka kuolea nayo, hiyo sio kipaumbele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Roho Mtakatifu atakwambia hata mtu wa kuoa. Roho Mtakatifu atakwambia hata mtu wa kuolewa na yeye. Mimi niliambiwa live, wala sio ndoto. Haleluya.
Amen.
Niliambiwa na Roho Mtakatifu ndani, mke wako yule kule, tena namuonea mbali kama hapa na ile dimbwi lile kwenye maji maji, kwenye mawe mawe pale.
Ehe.
Hivi mtu akiwa pale utamjua huyu ni mzuri au sio mzuri.
Hamna wezi.
Niliambiwa huyo ndio mke wako.
Hallelujah.
Unanielewa unavyozungumza? Nilipoona hivyo nikasema hamna Mungu. Hata unipe basi hata ka chance nichague jamani. Sasa unanipa kabila gani huyu? Mimi wala sio kabila. Sasa kabila gani? Alafu mimi huyu ni mweusi. Mimi mweusi nilikuwa najua kabisa kwenye fikra zangu kwamba nataka mweupe mweupe kidogo, angalau sasa hata mrefu mrefu. Sasa huyu mbona yuko hivi? Ah jamani. Mungu akaniambia, nikambishia, lakini nikajaribu kukwepa kukwepa. Lakini kwa sababu niliamua kumtii Roho Mtakatifu, akanithibitishia kwa vinywa vya mashahidi watatu. Ndipo nikajua huyu ndio Mungu amefanya nini?
Amesema
Amenipa ndio mke wangu. Mpaka leo ninaye. Nilifunga ndoa mwaka 1983 na leo ni 23. Miaka mingapi?
40.
40. Tuko naye tuna mke wangu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Alafu nilipokwenda kwake hakubisha. Nilipomwambia si nimetumwa na mtu mmoja anaitwa Elinywesia anataka kukuchumbia. Mimi nilienda kwa mstari hiyo. Nilienda nikamsomea mstari hiyo. Nimetumwa na kijana mmoja anataka kukuchumbia. Kijana gani? Na kale kabinti kalikuwa serious kwenye wokovu. Sio mnajichekesha chekesha tu hapo na kunywa soda na chips unaenda na maji.
Sio mchezo, sio mchezo, sio mchezo.
Bwana asifiwe sana. Nikamwambia nimetumwa. Haleluya.
Amen.
Yaani nyakati zile wapendwa, usingekuwa unasikia sijui msichana ametiwa mimba, sijui nini hapa kijana. Yaani hizo hadithi zilikuwa hazipo.
Kanisani.
Ila siku hizi ziko nyingi. Kaambia umetumwa na nani? Nikaogopa. Nikamwambia nimetumwa na nani? Na kijana mmoja anaitwa Elinywesia Mpule. Naye akashtuka. Akasema Akainama. Unajua hakunitazama tena machoni mpaka siku nilipokuja kufunga ndoa naye. Nilimchumbia miaka miwili. Hakunitazama usoni, hakuwa na ujasiri hivi. Kaambia namna gani mbona umenyamaza kimya? Nimekubali, ni sawa. Alipotoka pale akakimbia kwenda kwa mama mchungaji. Akasema, mama mchungaji, Mpule ameniambia ananichumbia. Umemwambiaje? Nimekubali. Wewe hatukubaliki haraka hivyo. Ungemwambia hata usubiri. Sema, mama, mimi niliomba Mungu. Mungu alinionyesha, lakini nilikuwa sitaki.
Kuolewa na Kanyaturwa kakembamba. Alishaniambia siku nyingi, lakini Bwana akawa ananiambia tu ni huyu, ni huyu. Sasa siku hiyo nikasema, leo nikasema kwamba Mungu, kama unataka huyu kijana aniambie kwamba nitakuwa mchumba wake au mke wake, aniambie yeye, asitume mtu. Sasa kaja kuniambia, hasa nimzungushe ya nini? Nikamwambia sawa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Roho Mtakatifu anakutengenezea njia ya maisha yako. Utaishi na mke halisi, utaishi na mume halisi.
Yesu.
Hapo pia nimeshamwambia Mungu, hata masuala ya watoto Roho Mtakatifu aliniambia, hata nimeshamwambia Mungu hivi, sitaki kuzalia dunia watoto na sitaki kuzalia jehanamu nini watoto.
Watoto. Mm.
Kwanza mimi ni mtumishi wako, alafu nizalie dunia, watu watakuwa wananichokonoa vipi kwa vidole vyao? Mwangalie, yeye ni mchungaji, alafu tena watoto wake wako hapo.
Mm.
Sitaki. Nikamwambia Mungu, kama una uhakika unataka kunipa watoto, kama hawatakupenda wewe na kukuishia wewe, usinipe, lakini kama watakupenda wewe, nipe. Kwa hiyo mimi sikuhangaika, kila aliyezaliwa najua ni mtoto wa Mungu, na jina la Bwana libarikiwe mpaka leo hii.
Amen.
Hakuna mtoto wangu hata mmoja ambaye ana ushuhuda sio mzuri. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah. Amen.
Pamoja na kwamba wana madhaifu ya kawaida, lakini sio ya kutupwa kule. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Roho Mtakatifu anakusaidia katika mambo mengi mno, hata mambo ya utumishi, hata kazi za kawaida anakuongoza, yaani anakusaidia mambo mengi mno, sio ya kiroho tu, hata ya kawaida. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hata kama unataka kusafiri, Roho Mtakatifu anaweza kukwambia, ila tu wakati mwingine sisi hatuwagi makini, lakini Roho Mtakatifu yupo kukusaidia mambo mengi.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jambo la muhimu kabisa, Roho Mtakatifu ni ishara katika ulimwengu wa roho kwamba wewe ni wa nani. Amen.
Mm.
Kwa mfano kila serikali ina vitambulisho vyake. Ukienda Kenya kuna vitambulisho vyake, si ndio?
Mm.
Ukienda Uganda kuna vitambulisho vyake vya kiraia. Na ndio maana hata sasa hivi tuna ile wanasemaga nini ya serikali ile ID. Wanasema kitambulisho cha taifa.
Nida.
NIDA. Hata Tanzania tuna NIDA. Kenya wanaita ID. Sijui Uganda wanaita nini. Sijui Kenya wanaita wapi, kule Rwanda wanaita nini. Kila taifa lina kitambulisho chake. Na taifa la mbinguni pia hapa duniani tuna kitambulisho chetu.
Yes.
Amen.
Amen.
Marko sura ya 16, sura ya 16. Sura ya 16 mstari wa 15. Injili ya Marko 16 mstari wa 15. Ndio utajua leo una kitambulisho au ni mkimbizi.
Mhm.
Umekimbia duniani umekuja kujificha kanisani. Anawaambia watu wake au wanafunzi wake. Akawaambia mfanye nini? Enendeni wapi?
Ulimwenguni.
Ulimwenguni mote, ni pamoja na Bariadi Salunda.
Yes.
Mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Umeshahubiriwa huko hapa. Sasa angalia sasa kitambulisho kilivyo. Aaminie na kubatizwa ataokoka.
Mm.
Asiyeamini atafanya nini?
Atahukumiwa.
Atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana hao waaminio, au vitambulisho hivi vitakuwepo kwa wale walioamini kweli.
Ehe.
Kwa jina langu watatoa pepo.
Yes.
Huo ni muhuri wa kwanza. Muhuri wa pili, watasema kwa lugha mpya. Muhuri wa tatu, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitafanya nini? Hakitawadhuru kabisa. Nne, wataweka mikono yao juu wagonjwa, nao watafanya nini? Kila aaminie, sio mchungaji.
Yes.
Kuna kitambulisho hicho. Huwezi kudhuriwa ovyo. Nyoka sijui nini, shetani atakudhuru wapi? Maana wewe niliwafundisha juzi kwamba wewe ni nini? Ni nuru.
Nuru.
Hawezi kukudhuru kwa lolote. Alafu utaweka mikono juu wagonjwa watapata afya. Sio lazima uende kuibiwa hela zako na wale matapeli, manabii na mitume wa leo ambao wenyewe wanajitangaza kama wao ndio wao peke yao.
Manabii. Yes.
Kumbe kila aminie Roho Mtakatifu akiwa juu yako, unaweza hata kujiombea wewe mwenyewe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Muda hautoshi sana, lakini nikwambie hivi, nimeshapita katika maeneo magumu. Kuna kikosi fulani pale Shinyanga kilikaa cha giza, walitupa mapepo 1320. 1300 nini?
20.
Mapepo majini yakanijia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui Mungu aliruhusu ile ujaribu nilipate au vipi. Nilipambana nalo karibu miezi 7. Nikaamua nikasema, Mungu, ninakwenda kufunga. Ijapokuwa nilikuwa nafunga siku 2 siku 3. Leo nikasema ama zangu ama zako. Nikaenda mahali fulani nikajifungia. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano. Usiku katikati nikashangaa. Nilikuwa nimepiga magoti naomba, kataka bali kanawaka kama haka. Nimejifunga shuka hivi. Nimepiga magoti kwenye kitanda. Kitanda ilikuwa na kiogope, ilikuwa sikilalii kwa sababu nilikuwa kwenye maombi. Basi nikashtukia nimeacha kuomba ghafla, nikainuka. Alafu kulikuwa na Biblia hapa, nikaichukua, nikakaa kitandani. Nikasikia sauti, fungua Ayubu. Nikafungua, pap! Nilipofungua nikaambiwa soma. Iliangukia Ayubu sura ya 3 mstari wa 4. Hebu angalia pale uone Roho Mtakatifu jinsi anavyofanya mambo. Ayubu sura ya 4 mstari wa 3. Ayubu sura ya 4 mstari wa ngapi? Wa 3. Haya maneno tena nimeandika hapa. Ilikuwa mwaka 1987. Tazama wewe umewafunza watu wengi. Na kweli nilikuwa nafundisha. Nami ni mchungaji. Nawe umeitia nguvu mikono iliyokuwa minyonge. Na ni kweli nilikuwa nawatia watu moyo. Maneno yako yamemtegemeza huyu aliyekuwa anaanguka. Nimewatia moyo watu wengine ambao walikuwa wanaanguka wanainuka. Nao umeimarisha magoti manyonge. Na ni kweli ndio kazi yangu. Lakini sasa
Ndugu mtazamaji, kumbuka kubonyeza hayo maandishi mekundu yaliyoko hapo chini yaliyoandikwa subscribe, na kisha ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi zinapotoka, na kumbuka kulike na kucomment. Karibuni wote, asante.